Ma dhakara Allahu alhawa fi alqurani illa dhamma, hakuna sehemu Allah ametaja hawa na matamanio ya nafsi katika Qur'ani ila Mwenyezi Mungu ameitaja kwa sura mbaya, hakuitaja kwa kuisifu, ameitaja kwamba ni kitu kibaya. Not even one place katika Qur'ani Allah amesifu your desires, not even one place. Hasa haya matamanio yataleta maangamio. Kufuata nafsi na hawa yafanya mtu akatae haki na ukweli. Kufuata nafsi na hawa, hawa na nafsi na desires ikiingia popote, usitarajie kheri, ni shari tu itapatikana. Ni sababu ya balaa mtu kuangamia hapa duniani, na ni sababu ya mtu kurudi nyuma katika dini yake, na ni sababu ya mtu kupata dhiki ndani ya kaburi yake, ni kwamba amefuata nafsi yake na matamanio yake. Ni sababu ya mtu kuteseka siku ya Kiyama, ni sababu ya mtu kuingizwa motoni kesho akhera. Al-Imam ni Rajab ibn Hanbal rahimahullah asema hakuna mtu atakayemuasi Mwenyezi Mungu ila sababu ni moja, ni kwamba ametanguliza matamanio yake na nafsi yake zaidi ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa ulama wakasema hii hawa na matamanio ya nafsi itakuangamiza vibaya sana.